Huu ndo ufundi wa Mbosso ama Malomboso ambaye tulikuwa tunamjua wa kipindi hicho. Huu ndo ufundi ambao tulitegemea atakuja kutuonyesha katika tasnia ama katika game la Bongo Flava. Jamaa anaitumikia vyema zaidi Bongo Flava tangia ameweza kutambulishwa kwenye mziki wa Bongo Flava, na kipindi hicho kabisa wakiwa na bendi wakiwa watu wanne, kwa maana nikimaanisha Malomboso, tukimzungumzia Aslay, lakini pia Beka Flavour na mtu mzima Enoch Bella ambaye ni kisauti, ni mzee wa Sauda. Hawa watu wote ni talented kabisa katika game la Bongo Flava, ni watu ambao wanafanya vizuri. Sasa legend wa mziki ama legend wa hip hop tunamzungumzia Mr Blue ameweza kufanya mahojiano na Mjini FM. Wakati ya swali moja ambalo aliweza kuulizwa ni swali la kizushi kuhusiana kwamba kati ya Marioo na Malomboso nani anaweza kumchagua. Yeye ametumia kumuita Malomboso, hakuhitaji tena kumuita Mbosso, ametumia kumuita Malomboso. Sasa Mr Blue akaulizwa kati ya Marioo pamoja na Malomboso ni nani ambaye unaweza ukamchagua. Amedai kwamba atamchagua Marioo ndo best ambaye kwake, lakini akatoa sababu ni kwa nini anamchagua Marioo. Akadai kwamba Mbosso yupo kitambo sana kwenye game la Bongo Flava, afu pia Mbosso ni mkubwa, kaanza na bendi tangia kipindi hicho, anafanya vitu vikubwa, lakini game alikuwa hakupewa game time ya kutosha, lakini ni mtu ambaye ameanza kufanya vitu vikubwa kipindi cha nyuma hapo. Kwa sasa hivi Marioo ni underdog katika upande wa Mbosso. Sasa hapa ni sawasawa kwamba unampandisha kaka na mdogo wake kwamba waende wakapigane. Unadhani mimi nitamshangilia nani? Mimi nitamshangilia ama mimi nitakaa katika upande wa bwana mdogo kwa sababu ameweza kuonyesha ama ameweza kusubutu kupigana na kaka yake. Nikuombe kama sekunde 5 kabla sijaendelea, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini usisahau comment video hii hapa kutokana na mtazamo wako, lakini like video hii hapa, usisahau bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu tofauti tofauti na update zetu. Sasa Mr Blue ameweza kufanya interview ambayo ni ameweza kumchagua Marioo kwa maana anadai kwamba upande wa Marioo ndo atampa namba 1, then anafuata Mbosso, kwa maana Mbosso ni mkubwa, hawezi kulinganishwa na Marioo, lakini pale wanapokuwa wanamlinganisha na Marioo watu wanakosea. Katika upande wa Mr Blue hili hapa ameamua kuliweka sawa, lakini mashabiki wamekuja kupokea tofauti. Wanamuona Mr Blue ni kama mtu ambaye ameweza kukosea kidogo katika kipande hicho, na baadhi ya mashabiki wamekuja kumweka sawa kwamba Marioo na Mbosso ni the same, kwa maana wote ni wakubwa na wote wameanza mziki before, kwa maana Marioo hakupata tu muda wa kutosha kutazama zaidi ama hakupewa muda katika game la Bongo Flava kipindi hicho, lakini Mbosso alijitangaza na bendi. Na kweli katika upande wangu mimi naweza kusema kwamba naweza kusimama na Mr Blue kwamba Mbosso ni mtu wa muda sana ambaye tumeanza kumuona akiwa na Yamoto Band, lakini tumeanza kuona klipu zake zikiwa zinavuja akiwa anafanya poa sana yeye peke yake. Lakini pia upande wa Marioo, Marioo yeye amekuja kuanza kutamba na track yake moja ambayo ilikuja kusumbua sana hapa mjini. Sasa upande wa Mbosso yeye alikuwa anashirikiana na wenzie kuleta vitu ambavyo kuleta ladha tofauti, kwa maana wanapokuwa watu wanne katika crew mnakuwa mnaleta ladha tofauti, na waliweza kutuletea ladha tofauti kwa maana makundi yalikuwa ni zaidi, yalikuwa ni makundi mengi ambayo yalikuwa yanaleta mziki tofauti, kwa maana nikizungumzia Moto Band kipindi hicho, tukizungumzia kundi la Navy Kenzo, lakini tukizungumzia kundi la Weusi, ni watu ambao walikuwa wanaleta ladha tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba unachagua choice kwamba uweze kupita na kundi gani. Sasa lazima uchague kundi ambalo utalipa muda wa kutosha, na kila kundi lilikuwa linafanya poa na makundi yote yaliweza kupokelewa vyema zaidi. Ndio maana mpaka sasa hivi ukiwazungumzia Weusi bado hapo katika game, ukiwazungumzia Navy Kenzo bado poa, bado wanaendelea kufanya poa. Lakini pia ukizungumzia Yamoto Band kwa sasa hivi imeweza kufa, lakini kuna bendi zingine ambazo zimeweza kupewa shavu kwa ajili ya kutambulishwa na kwa ajili ya kutuletea ladha mpya katika Bongo Flava, kwa maana ladha zinakuwa tofauti. Lakini Yamoto Band mpaka sasa hivi imeweza kuvunjika na kila mmoja anajitegemea, nikimaanisha kwamba Aslay anajitegemea, Enoch Bella anajitegemea, Beka Flavour anajitegemea, Mbosso ndo kama hivi tunamuona bado anaendelea kuisumbua Bongo Flava katika chart na namba zake zinakuwa ni za kutisha sana. Kati ya wasanii ambao wametoka katika Moto Bendi.
Ukimwacha Slay ambaye alikuja akasumbua sana, akafata Beka Flavour, Mbosso na Enoch tuliwakatia tamaa, lakini Mbosso ndo amekuja kuanza kusumbua tena kwa sasa hivi. Enoch Bella alisumbua kidogo, lakini sio kivile sana, lakini Mbosso kwa sasa hivi nadhani ndo best. Una maoni gani kuhusiana na mtazamo wa Mr Blue? Achia comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, mimi nakuacha na video hiyo hapa. Tukutane next video tujue kwamba kitu gani.